Watu naona wamezidi kumshambulia sana Zuchu bwana. Kwenye kila post ambayo anaiposti Mama Dangote watu wanamshambulia sana Zuchu bwana. Mama Dangote bwana, siku ya jana kama nilivyokuambia, watoto kutokea South Africa Tiffah na Nillan walikuja Bongo, na Mama Dangote, Esma Taraji Taia na NJ wakatoka Kenya kuja Tanzania, ambapo wakakutana airport na kuja nyumbani. Na walipofika nyumbani kama ambavyo nawaona hapo, michezo kama yote, Diamond kalala pale na NJ wake, safi kabisa. Sasa watu wanamgusia sana hapa Zuchu. Nimetoka kuletea maoni ya watu kama hayo wakimzungumzia Zuchu na kudai kwamba du, Zuchu mbona kazi anayo, yani kuishi na hii familia hapana kwa kweli. Huyu hapa anasema ila maisha ya Zuchu bwana anayoishi bora hata asingeolewa kuliko kuwa na ndoa ya hivi. Yaani maisha anayoishi ni kama mama mtu mzima aliyezaa akaolewaga, sasa kaolewa ndoa ya uzeeni na mume wa mtu bila mtu, kwamba kila mtu anaishi na familia yake na wakitamaniana ndio wanakutana. Mungu ni nusuru na familia ya hivi na ndoa ya hivi. Huyu akaja akasema kwamba ndoa mbaya sana kwa sababu kwamba yani kama wale wazee wa zamani, mimi naumia sana juu yake huyo Zuchu. Sijui anafeli wapi. Ndoa ni amani na upendo. Sasa yeye ndoa yake ni sidhani kama ana amani. Huyu akaja akasema kwamba umeona yani du mpaka huruma. Huyu anasema ndio maana na wewe ukajiita mtu mmoja inatosha. Huyu anasema kwamba ulivyoongea kweli utadhani wazee wa zamani, kila mmoja kashazaa sasa wanaishi tu. Huyu anasema mamake naye anaona raha tu, ila hakuna ndoa ya hivyo walai. Kwanza anaona wanakaa kila mtu kwake. Huyu akaja akasema kwamba usiku si naona mumewe analala naye jamani. Huyu akaja akasema watu wanamtia ujinga, yani kuna muda anasema bora hata Faima ana uafadhali, anakuwa king'ang'a kwa mwanaume ambaye hana familia kubwa, ila Zuchu tunasubiri azindue, tunasubiri azinduke jamani. Huyu anasema yani yule ang'ang'ani sehemu ambayo inamuingizia kwamba yani yule ang'ang'ani sehemu ambayo inamuingizia masilahi. Kwanza kwa kina Rayvanny wanampenda hatari, na kingine Faima anaishi na wifi yake kama shoga yake hadi raha. Anasema sio huyo Esma, mtu na roho mbaya. Huyu hapa anasema bora achane naye aje kunioa mimi. Huyu anasema sasa na wanampenda mno jamani, raha kwamba sasa na wanampenda mno jamani, Ray anajua kumhudumia Faima. Huyu anasema kwamba Zuchu sio mjinga, anajua nini anafanya, huenda ana tageti zake. Huyu anasema yani mnavyohangaika na huyo Zuchu jamani du. Huyu anasema lakini kayataka mwenyewe, so tuacheni hangaike mwenyewe. Huyu anasema kuwa King'ang'a kayataka hapa na vile hapendi kushindwa, bora aumie, lakini kesho aje amuite mume wangu mume wangu, alafu mama yake anajua anamdanganya, vumilia vumilia, ndoa ni ngumu aisee. Huyu anasema Khadija Kopa alishaolewaga ukiwenza mara nyingi sana, ndio maana anamdanganya mwanae, anamkosea sana. Huyu anasema kwamba wewe acha uongo bwana, Diamond katoka na wanawake wangapi Bongo, na mbona wengine walikuwa wanamuacha yeye, wanaanzisha mahusiano yao. Tatizo Zuchu ndo kapenda, kwani huyo Diamond anakunya dhahabu? Mtu mwenyewe bahili kweli kweli. Hata sasa hivi Diamond Platnumz level zake alizofika anawala mademu wa shamba wa shamba kupitia umaarufu wake na sio kuwapa pesa. Tulia wewe. Huyu akaja akasema kwa kweli mimi nahisi angemwacha tu mwenyewe au wivu wangu. Haya, huyu akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema time for babies, ndio maana watoto wote wako kwenye nyumba ya familia. Kumbuka mataifa tofauti na kuna maagano yaliwekwa for co-parenting. So yeye kama baba kajipeleka nyumbani for the kids. Mke yuko tu na baba enyewe lazima atafute time na watoto kwa ajili ya shughuli zake. Okay, hapo sijaelewa hata alikuwa anamaanisha nini. Haya.
Huyu hapa anasema kwamba nasemaje huyo? Anasema mimi kiukweli namhurumia Zuchu, shida ambazo anapitia kwenye hii familia, du, ningelikuwa ni mimi ningeshachomoka. Huyu anasema trust me, huyo mtoto wa Kenya ndio atakuja kuwa head kwa familia hapo baadaye. Huyu akaja akasema kuwa nasemaje huyo? Anasema kwamba kwani mama yao mdogo Zuchu anakuaga wapi jamani? Sema mimba inachosha, atakuwa kalala, msinijibu waja, msilete hila. Huyu akaja akasema kwamba naona yule mama Dangote anamwambiaga stop, kushuka chini, staki kamera zangu zikunase. Huyu akaja akasema Zuchu kaolewa ila hakai humo, anakaa kwake. Huyu anasema kwamba una uhakika King'ang'a kaja, kwamba una uhakika King'ang'a hajakublock kweli wewe? Huyu anasema kwamba hajagi kwa mama Dangote mbona kama nilikuwepo vile. Huyu akaja akasema wewe tukikuwahi mapema hatuna wewe tukuwahi mapema hatuna mtu hapo. Unauliza swali na kujijibu haraka namna hiyo. Huyu anasema yani Zuchu bwana ana block mtu mwenye followers 50 kweli? Huyu anasema kwamba wewe, mi nampenda Zuchu kuliko ugali. Mie nimemuuliza tu. Anasema kwamba juu ya huyu mama Dangote. Anasema kwamba Zuchu ile ilikuwa ni propaganda tu kutuchanganya maboya, lakini hakuna ndoa pale. Huyu anasema Zuchu haishi nyumba moja na Simba. Huyu anasema Zuchu anakaa kwake, haishi na Diamond Platnumz hapo unapopaona ni kwa Diamond. Huyu akaja akasema kwamba hapo si kwake, ni kwa mama yake. Anasema kwamba nadhani yeye atakuwa kwake, si ndio? Huyu akaja akasema kwamba nasemaje? Kwa hiyo Diamond hayupo kwa mkewe. Kwa hiyo Diamond hayupo kwa mkewe. Huyu akaja akasema mama wewe ni bibi bora, sio bora bibi. Huyu anasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema mimi naipenda tu hii familia na heka heka zake.